Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton anatupa updates ya kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Pasi na kupoteza muda, naendelea na hichi ambacho ameandika Hilda Newton kuhusu kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu inayoendelea pale Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam, na nukuu: updates kesi ya uhaini part namba 11. Wakipokea kielelezo cha picha mjongeo au video, taratibu unakuwa hivi: 1. Program endeshi yani operating system. 2. Program chunguzi yani forensic software. 3. Program linzi yani security software. Hizo ndio njia zinazotumika kufanya uhakiki wa video au picha wakishazipokea. Thawabu anamuuliza kinachofanyika ni nini haswa? Tunachokifanya kompyuta ni hardware, kitu kinachoshikika unakikagua kama inaweza kuwa ina interact, yani kuoana na programu endeshi inayoweza kuanza kufanya kazi. Jaji anamuuliza tena shahidi, nendeni taratibu, msiwe haraka, hatutawaelewa kabisa, ni kama mnakimbia mnaambiana huko. Shahidi anasema sawa jaji, tunaanza vizuri, anasema jaji, anasema Thawabu Isa. Lakini anasema Isa, hardware ni kitu chochote kinachoshikika, unakikagua na utimamu wa kompyuta. Kama unafanya kazi unakagua programu endeshi kama ipo au kwenye kompyuta. Anamuuliza tena, je, mfano wa programu endeshi ni nini? Wakili anamuuliza hapa. Mfano ni wa Windows OC ndiyo programu endeshi. Thawabu anamuuliza, Thawabu anasema endelea sasa. Samuel Elbariki Kaya anasema anaendelea hapa. Unaangalia program endeshi kama iko updated na unaangalia program chunguzi kama iko poa, na forensic investigation program nayo unaangalia kama iko poa. Kwenye program chunguzi unakagua ni je, program iko updated na inaweza kufanya uchunguzi. Program linzi yenyewe mfano wake ni Kaspersky. Hizi ndizo security software. Huku tunakagua program hiyo ni current au ni ya zamani, isije ikafa isije ikala faili. Lakini Thawabu anasema tuendelee shahidi. Samuel anasema baada ya hapo tunaanza uchunguzi wa awali ambao ni preliminary investigation. Uchunguzi wa awali tuna tizama physical examination na kuangalia content au maudhui yaliyoko kwenye picha mjongeo hii. Picha mjongeo hiyo yaliyoko labda kwenye kibebeo chochote, mfano flash, solid state drive au hard disk au external hard disk. Ukimaliza kutazama kielelezo chako, utafungua kifaa kwenye kompyuta ulionayo. Hiyo kompyuta ndio zile kompyuta zao za kazi. Ukishafungua unatazama maudhui na picha mjongeo. Mjongeo hiyo picha mjongeo ni video, utaona kwa penseli iliyoandikwa kupitia police notebook. Tunanukuu kwenye notebook hii, tunanukuu kwenye notebook ili kupata taarifa, uchunguzi na kutunza kumbukumbu. Baada ya kutazama mchunguzi atafanya confirmation test au uchunguzi wa kisayansi. Hapa hii ni stage ya pili baada ya uchunguzi wa awali. Tunaangalia rangi ya picha na mwanga wa picha, yaani RGB. Anasema hii ni preliminary color, anaangalia kama ni halisi. Pia anaangalia movement ya lips na matamshi kama viko sambamba. Tunaangalia pia necessary and unnecessary movement of things. Ukiangalia akimaanisha anaangalia vitu vinavyopita kwa kuongozana au vyenyewe automatic, mfano kupitia kwa mtu kupeleka mic kwenye podium, kupita kwa nzi. Anatazama pia mwenendo wa matukio.
kama kuna kukatika kwa picha au jump shot. Anaangalia mstari, mshalizi au rangi ya perspective. Hivi ni vitu vinavyosaidia kujua maudhui ni halisi au si halisi kwenye uchunguzi wa awali. Mstari mshazali unanisaidia kung'amua uhalisi wa picha kama kuonesha ukaribu ulioko baina ya object na length of camera. Jump shot inasaidia kuangalia kujua kama video imekatwa kipande au haijakatwa. Necessary au unnecessary movement of the things inasaidia kujua vitu vinavyopita bila kutarajia. Unapoona vitu wanapita, unapoona viumbe wanapita hata watu, inakuwa sio movement ya kupanga, inasaidia kuonyesha original video. Ukiangalia lips utaona zinatofautiana kama video haitakuwa halisi. Huu ndio uchunguzi wa awali unavyofanya, nimeeleza hapo awali. Hatua inayofuata ni uchunguzi wa kisayansi ambao ni scientific examination. Huko kinachojiri ni nini? Anauliza hapo. Anajibu huku tunaangalia confirm tunavyoviona uchunguzi wa awali kama sahihi, ndiyo maana tunaita confirmatory test. Huko tunafanya data analysis ambao meta data analysis tunaifanya kupitia program chunguzi ambao ni Upmid Authenticate. Part namba 112 itaendelea kwenye post inayofuata. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo ameandika Hilda Newton katika kile ambacho kinaendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam, katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli. Wa kwanza anaitwa Mnyama TZ anasema maelezo mengi kumaliza miti tu, anatia jangwa taifa. Lakini Humphrey Ngahati anasema yani mpaka anaudhi kusoma. Lasi Nchimba anasema haki itainua taifa. Lakini Bosco Yeriko anasema mbona michemsho tu, afu baadaye hayo maelezo yake Lissu atayatumia. Ametukana kidogo hapa, ukisoma hichi ambacho amekitukana kidogo, lakini maelezo, maoni yamezidi kutiririka kweli kweli katika chapisho la mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Ningependa kuona kama Mwanakiwewe TV unatoa maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, nione una mtazamo gani hichi ambacho ameandika mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, na updates ya kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu inavyoendelea pale Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam. Tutaona wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.